Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibba, ni fursa kubwa nimepewa, la mahala, kwa sababu nipo katika sehemu ambayo uzungumzaji wake unapata taabu, lakini angalau kanitaka nitoe neno, itabidi nitoe moja, japokuwa kama alivyosema Sheikhuna Al-Fadhil Sheikh Uthman, niko na spidi kubwa. Ahiba, Allah subhanahu wa ta'ala tuambia ndani ya Qur'ani, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa wa rahma lilmu'minin. Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha kuwa ni shifa, kwa maana ya ponyo na dawa, lakini akaweka istithna kwa nan lilmu'minin, kwa wale wenye kuiamini Qur'an. Na kwa maana hiyo shifa ya Qur'ani imegawanyika sehemu kuu mbili, bimaana shifa ruhia wa udhwi, kwa maana shifa ya moyo au ya kiroho, lakini shifa ya miili yetu. Bimaana kwa yule ambaye atahitaji kupata utulivu wa moyo wake, Allah ashaelekeza ndani ya Qur'an, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innu qulub. Kwa muda mfupi, iko shida ambayo Allah muhifadhi Sheikh Uthman anapambana nayo sana na ameielezea sana, japokuwa wanachuoni wa tib wametoa sababu au wametoa maradhi aina tatu. Maradhi haya wanasema kwamba ukienda katika hospitali yoyote hautaona athari ya matatizo hayo. Kupitia Sheikh Uthman, Allah muhifadhi na tuhifadhi sote, ambao shida ya kwanza ni hasad, na shida ya pili na ain, na shida ya tatu ni sihiri. Kwa uchache sana, ndani ya dakika mbili dakika tatu, tuangalie ain, jicho. Manake jicho lina athari kubwa, ina mada pana sana, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kwa kina na kututahadharisha kuhusiana na ain. Hata ukienda katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ainu haqqa law kana shay'un sabaqa la sabatu bil ain wa idha stughsiltum faghsil. Hadithi hii ina maana kubwa sana. Ukiacha hadithi ya Aisha radhiallahu anha wa ardha aliposema amarani nabii sallallahu alaihi wasallam an astarqiya min al-ain, na ni kazi ambayo anafanya ndugu yangu kipenzi changu na kipenzi cha Waislamu wote Sheikh Uthman, ni kutoa na ain, kijicho. Jicho lina athari kubwa katika mujtamaa wetu, lakini insha Allah nitamwomba ndugu yangu na nikutakeni radhi wazee wangu, mashehe wangu. Ni mada pana ambayo inahitaji muda, lakini biidhnillah leo sintoweza kuidadavua vile inavyotakiwa, bali kwa ufupi tu huu ambao niliotoa, basi uwe ni sababu ya Allah kutupa afya na uhai ili tuweze kukutana siku nyingine na kuweza kuelezana kuhusiana na masala haya ambayo nimetoka kuyataja hapa. Lakini Bado tunasisitiza amani. Ikhwa, amani ni kitu ambacho ni ghali sana. Amani ni kitu ambacho ghali sana. Kila mmoja anashuhudia baadhi ya nchi zimeingia katika sehemu gani. Tusiingie kudanganyika na watu. Tusiingie kudanganyika na watu. Leo hii wewe unatoka ulikotoka unakuja nyumbani kwa Sheikh Uthmani ukiwa na amani zote. Tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Na Allah hiyo siku iwe ni sababu ya Allah kutupa amani kwa wingi, na tuzidi kumuomba yeye, kwa sababu anasema ud'uni astajib lakum. Kwa inshallah biikhtisar niishie hapa kwa kuwashukuru sana na kumshukuru ndugu yangu Sheikh Uthman kwa fursa hii aliyonipa kubwa, japo niko na pirika nyingi za hapa na pale. Wa hadha sallallahu wa barakatuh.